Lakini hii yote ni kuadhimisha miaka 59 ya Muungano wa Tanzania.
Ni kuadhimisha miaka 59 ya Muungano wa Tanzania.
Lazima tuwapongeze wazee wetu Mzee Julius Kambarage Nyerere na Mzee Abeid Amani Karume kwa haya walioyafanya.
Lazima tuwapongeze wazee wetu
Miaka 59 sio mchezo. Kama ni mtumishi, na maana mwakani saizi anaanza kumalizia, kama alikuwa hajapiga plasta anaanza kupiga plasta nyumbani. Kwa hiyo mwakani na maana ana retire sasa. Kwa hiyo muamini kabisa kwamba hichi tunachoenda kukifanya tunakifanya na inawezekana.
kabisa kwamba hichi tunachoenda kukifanya tunakifanya na inawezekana. Naomba niwaambie wakuu wangu wa idara, hichi mlichokifanya unaweza kukuta Tanzania hakuna.
Naomba niwaambie wakuu wangu wa idara, hichi mlichokifanya unaweza ukakuta Tanzania hakuna. Tumeshazoea tunakusanya watu tunafanya, lakini hii tunafanya wenye halmashauri.
Tumeshazoea tunakusanya watu tunafanya, lakini hii tunafanya wenye halmashauri.
Kwa hiyo lazima tujivunie wenye halmashauri yetu, tunafanya wenyewe. Mapinduzi! Lakini nisiishie hapa, naomba nitoe rai, ikiwezekana ikifika hata Disemba tuandae na watu wa sekondari, tuchanganyikane primary, badala ya Karume na Nyerere iwe primary iwe na sekondari, ili tutamwagiza mkurugenzi na nyinyi wakuu simamieni, iandaeni, ikiwezekana Disemba 9 ile tunafanya haya mashindano sekondari.
Naomba nitoe rai, ikiwezekana ikifika hata Disemba tuandae na watu wa sekondari tuchanganyikane, ikiwezekana Disemba 9 ile
Kwa upande wa Muungano, kwa kweli tumeona tangu tunakuwa mambo haya ya Muungano yamekuwa ni mazuri sana, yanahamasisha na kumbukizi hizi zinatusaidia hata watoto wetu wanao kizazi kinachokuja kwamba kuna kitu Tanzania ni muunganiko wa nchi mbili ambao ni Tanzania na Zanzibar. Kwa hiyo muungano unaosababisha watoto wetu hata kutokubaguana. Atakapomuona mtu wa Zanzibar anajua huyu ni ndugu yangu. Kwa hiyo muungano, haya maadhimisho yanasaidia kuhamasisha siku hadi siku kuleta ushirikiano katika nchi yetu. Vile vile unaendelea kuimarisha misingi ya utamaduni wetu wa Kitanzania. Na pia katika hili bonanza, nafikiri ni bonanza la kwanza ambalo mama yetu Miala akishirikiana na ofisi ya mkurugenzi kulileta. Kwa hiyo limesaidia sana. Kwa ujumla walimu tulikuwa hatuna bonanza. Kwa hiyo hili bonanza limetusaidia kuhamasika, tumeona kwamba kumbe tunaweza tukafanya miaka hadi miaka, hata kwa mwaka mara mbili. Inahamasisha kuwaleta walimu pamoja, kuwaunganisha watu pamoja, watu mbalimbali tunakuja kukutana. Mwalimu mmoja ulikuwa umjui mwenzio, basi unakuja kumfahamu kwenye bonanza. Kwa hiyo hili linasaidia sana katika ushirikiano. Pia linatusaidia katika afya zetu. Maana kazi zetu sawa sio za kukaa sana kama watu wengine, lakini vile vile tumepata haya mazoezi yatatuhamasisha kuendelea na mazoezi tena kuweka miili yetu vizuri katika kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza. Itasaidia sana. Na mama tunampongeza sana kwa kuanzisha hichi kitu, tunaomba aendelee nacho.